Raisi mzuri ni yule anayejali watu wake. Raisi mzuri ni yule anayejali wananchi wake. Asante Rais Samia kwa ujumbe huu ulioutuma Rukwa, tumeupokea. Wizara ya Afya wametuletea matone ya chanjo dhidi ya polio. Unaitwa Yohana Anthony, mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwimbaji wa nyimbo za kizalendo, yani za kitaifa. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii. Namshukuru Mungu, nilikuwa Kenya kihuduma. Namshukuru Mungu nimerudi salama. Nilivyorudi huku nikapata mwaliko kutoka Wizara ya Afya kuja kuzindua kampeni maalum ya chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio. Watu wengi wamejitokeza, watoto wengi wamejitokeza, wamama wameleta watoto wao kuja kupata hiyo chanjo, na tunamshukuru Mungu, watu wengi, watoto wengi walichanja. Na zoezi hili linaendelea kwa mikoa 6. Mikoa hiyo ni Rukwa, Songwe, Mbeya, Katavi, Kigoma na Kagera. Na zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 24. Pia nilikuwa na washauri wazazi mjitokeze sana kuwaleta watoto wenu ili waje kupata chanjo, kwa sababu ugonjwa huu unaua, pia unamfanya mtoto kupooza, na sio vizuri mtoto anakufa afu na chanjo ipo. Ni vyema umlete mtoto wako aje apate chanjo na awe vizuri kabisa. Na chanjo ni salama, haina madhara, ipo vizuri kabisa. Mtu ni afya, kinga ni bora kuliko tiba. Watoto hao ni chini ya miaka 8 kushuka chini ndo anapata hiyo chanjo, sio watu wazima, ni watoto wa miaka 8 kushuka chini. Ndio ukipata ujumbe huu mjulishe na mwenzio. Pia nawashukuru wadau ambao wamejitokeza katika zoezi hili la chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio kama Save the Children, UNICEF na shirika la afya duniani WHO. Asanteni sana, tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu kuja hapa Tanzania kushirikiana na Wizara ya Afya kutoa hii chanjo. Tunasema Mungu awabariki.